Wanafunzi wanakimbia mashuleni. Yaani wakishamuona mgeni au mkuu au kuna mratibu anaenda kukagua maeneo ya shuleni, wanakimbia, wanaamini amepeleka vitu pale. Sasa inaonekana haya mafundisho yanaanzia kwenye familia. Yaani mzazi unamwambia mwanafunzi, ukishamuona mgeni huko amekuja, jua ni corona, kimbia. Na kweli mratibu amefika pale na kagua. Alikuwa na ukaguzi wa ndani, amefika tu pale wanafunzi wakakimbia. Sehemu nyingine anapigiwa simu hivyo hivyo. Sasa maana hii itageuka, itabadilika, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa rai na tahadhari kubwa kwamba inaweza ikageuka. Yaani watu waona badilisha taarifa. Wanaweza kusema mzazi anamkataza mwanafunzi asiende shuleni kwa taarifa nyingine. Kama kuna taarifa za kuhusiana na hizi COVID, sisi tutakuja tutoe hizo taarifa tuzielezee mbele yenu. Hatujazielezea bado mpaka sasa hivi hatujazielezea. Ila kwa sasa hivi japo tuna mkutano kesho kutwa Jumatano. Hii ni faida hata kwa wale waliotokea maeneo ya pembeni, hata watendaji maeneo ya vijiji vya jirani jirani, Mpembano, Saka na maeneo mengine. Chanjo ya muhimu kwa sasa hivi ni ya mifugo. Yaani hiyo watu wanachanganya taarifa. Yaani wakisema chanjo ni muhimu, kuna watu wanafikiria hii ya COVID na hii ya mifugo. Sasa chanjo ya muhimu ni ya mifugo kwa sasa hivi hivi tunavyozungumza. Yaani hiyo chanjo ya mifugo ni muhimu. Ni chanjo ya kitaifa. Ni chanjo ya kitaifa. Maeneo walikoanza, na hii imeelezewa sana. Maeneo walikoanza walitoa sana elimu. Mtu usipopeleka mifugo kule faini yake ni milioni 10. Sio milioni 1, ni milioni 10. Ni sheria ambayo imetungwa ikaingizwa, ni milioni 10 faini. Lakini kwa badala yake, kwa mfano watu ambao hawakuchanja maeneo mengine, hata kama tungekuwa na watu wa Miangalua, watu wa Kaviti, hata watu wa Laela maeneo ya Kasanzama au hata Laela zima, wanaweza wakatoa picha. Na nafikiri tumesimama kuzungumza hapa kwa sababu tunaamini watu wa kutoka maeneo hayo wapo hapa, watawaelezea ukweli. Wamepigwa faini watu shilingi 500,000. Yaani mtu ukipeleka hiyo faini ya 500,000, maana hauombi. Wanakwambia hiyo faini ya 500,000 ni msaada. Ilitakiwa ulipe milioni 10. Na watu wamelipa hizo. Kwa sisi tukaona sasa, kwa sababu tunawapenda wananchi wetu, tunataka tuishi kwa amani, haya matatizo yasiwarudie kama yanapopata maeneo mengine. Tukaona hili jambo sisi kwetu kwa sasa, kwa sisi ambao tunapata taarifa na hata kwa wengine ambao hawajahudhuria, ni rafiki zenu, ndugu zenu wa karibu, mkawape taarifa. Hii mifugo ni muhimu kuchanjwa kwa kipindi hiki, na ukikamatwa hujachanjwa faini yake ni milioni 10. Sasa kama inaweza katokea kupiga faini ya 500,000 kama wanavyofanya maeneo mengine, na sijapata mtu aliyepigwa faini chini ya 500,000. Yaani katika mimi kuulizia ulizia, na hili zoezi limeleta shida maeneo mengine. Mpaka hivi ninapozungumza limesimama kwa sababu ya hili. Yaani watu walikuwa wamerundikana kituoni, nani mahakamani. Kama kuna watu mlikuwa mnafika maeneo ya mahakamani, watu walikuwa wamejazana hivi. Yaani ngati ndosha, wamekatwa iya lemwa, papa wanapigwa faini hizo. Jamani, tulie huku, tulie hapa, tulie na vingine vile jamani. Niombe tupeane taarifa. Kama kuna kitu kinaleta shida, mtupe taarifa. Tutakishughulikia. Yaani kama kuna kitu unaona kinaleta shida, wewe tupe taarifa, sisi muda ule ule tutakishughulikia. Ndio kazi yetu sisi hiyo. Japo tutaelezea kwa mengi zaidi, kwa kina zaidi kesho kutwa siku ya mkutano, lakini ninaamini sasa kwa wale jirani zetu, ndugu zetu wa karibu, hii taarifa ni kwa maeneo, ni nchi nzima, yaani haijabagua. Ila kama kuna maoni, kuna mapendekezo, kuna mambo mengine, niombe siku ya kesho kutwa sasa, kesho kutwa Jumatano tuje tuzungumze sasa pale. Kesho kutwa Jumatano muda wa saa 5 na mkutano. Ni mkutano wa mheshimiwa diwani. Pale kama kuna mapendekezo, kuna maoni, kuna jambo gani tunaweza tukazungumza siku hiyo hapo. Lakini kwa hapa mimi nazungumza kwa sababu naamini kuna watu wametoka maeneo mbalimbali. Kwa hili jambo ni la muhimu. Ila COVID hebu tusilete huku kwa sababu kwanza bado hatujaizungumzia sana. Hili la chanjo ni la muhimu, limezungumzwa sana hili jambo. Maeneo mengi watu wamelia, hatutaki sisi na sisi tulie. Mimi niwaombe sana tuendelee kuishi kwa amani kama tunavyoishi kwa amani. Na niwaombe sana, haya matatizo yasitukute sisi. Asante sana. Nafikiri kama kuna maoni mapendekezo, kesho kutwa Jumatano Tutazungumza zaidi. Na asante.